Watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda. Ni jioni nyingine tena, siku yetu ya pili katika mwendelezo wetu wa kujifunza masomo yetu pendwa, na leo bado tuna mwendelezo ule ule wa kujifunza kuhusu habari za mahusiano kwa vijana. Ni somo ambalo tulianza nalo jana. Kwa ufupi kabisa nilijaribu kuelezea jana ni namna gani mahusiano yamekuwa ni changamoto kubwa sana katikati ya vijana, ni namna gani mahusiano yamekuwa yakileta shida sana katikati ya maisha ya vijana, na yamekuwa ni kitu ambacho kinaleta hasara kubwa sana kwa vijana. Jana tulijaribu kuangalia kwa ufupi sana, nikajaribu kupitisha kwenye maandiko kidogo, lakini bado na leo pia tutaendelea kuangalia. Nitapenda sana nijikite katika andiko lile lile ambalo tulisoma jana kwa habari za Amnoni na ndugu yake na dada yake Tamari. Tuliposoma jana pale kutoka kitabu cha Samueli wa pili kuanzia mlango wa 13 kuanzia mstari wa 6 mpaka 17. Kuna vitu tulijaribu kuangalia pale, tukasema kwamba wakati Amnoni anaonyesha hisia kwa dada yake, ni kwamba alimpenda dada yake, lakini undani wa upendo wa Amnoni ulikuwa ni kinyume kabisa. Ilikuwa ni tamaa na miemko ya kwake tu, ndio maana alijaribu kumshawishi na ikafika wakati akamlazimisha kufanya alichokuwa anakitaka kukifanya. Lakini mwisho wa siku, baada ya kumaliza lile jambo ambalo alikuwa anajaribu alikusudia kulifanya, alimchukia dada yake, na ilifika wakati akaanza kumfukuza akimwona kwamba ni takataka. Hivyo katika uhalisia wa sasa tulionao, maisha mengi sana vijana wengi sasa hivi wanapoanza mahusiano, wanapoona mtu wanamtamani, wanatamani kwamba huyu ni mtu anaweza akawa sahihi katikati ya maisha yake, kwa sababu tu ile ya miemko ya ndani anaokuwa nao, tamaa zile za haraka haraka anazokuwa nazo mtu, anaamini kwamba anampenda mtu, kumbe undani wa upendo huo inakuwa ni tamaa. Kwa mwisho wa siku wanapoingia kwenye mahusiano, inafika wakati mmoja anaumia, mwingine mmoja anaumia, na inafikia wakati anapata wakati mgumu sana katikati ya maisha yake. Na inawezekana kabisa ikafika wakati hata ndoto zake zikaanza kufifia, malengo yake yale aliyoweka. Kuna watu wameweka target kubwa sana ya maisha ya kwao. Kuna watu wamefika wakati wameweka malengo makubwa katikati ya elimu zao, kubwa katikati ya masomo yao, kubwa katikati ya familia zao, lakini wanashindwa kufikia hayo malengo walionayo kwa sababu tu ya mahusiano wanaoingia. Natamani leo tujifunze kitu kimoja. Leo tujifunze tu habari za ni namna gani vijana wanakuwa wanatumia njia gani kuwapata watu. Vijana wa kike vijana wa kiume wanatumia njia gani kuwapata mabinti, na mabinti wanatumia njia gani kuwapata vijana wa kiume. Na fikiri inaweza ikawa ni jambo rahisi sana tukiendelea kusoma kile ule ule mlango. Kuna wakati Amnoni aliona kwamba ukisoma Biblia vizuri, inafika Amnoni anaona kuugua, chakula kinakuwa kigumu kwake kwa sababu tu alimpenda dada yake Tamari. Lakini undani wa kupenda, naomba uendelee kukumbuka ndugu mtazamaji, kwamba upendo aliokuwa nao Amnoni kwa dada yake bado haukuwa upendo wa dhati, kwa sababu ilikuwa ni miemko tu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi nyingi sana vijana siku hizi wanatumia kuwanasa mabinti na mabinti kuwanasa vijana wa kiume. Mbinu zenyewe ni kama hivi. Vijana wengi wamekuwa wakionyesha kwamba ni wastaarabu mbele ya watu ambao wanataka kuanza nao mahusiano. Siku zote mtu unapotaka kuanza naye mahusiano anakuwaga ni mtu mwingine kabisa, tofauti na unavyomjua wewe. Hata kama ana tabia ambazo wewe unaweza ukaona kwamba ni tabia mbaya na watu wengine wanaweza kazijua zile tabia, lakini anapotaka kuanzisha mahusiano na wewe, muda mwingine anakuaga anajishusha na kujiona kwamba yeye ni mtu wa kawaida ili ampate kila ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunapoangalia mbinu hizi, tunajaribu kusoma kile kile kitabu. Tunaposoma kile kitabu, kuna vitu hapa vimeongelewa. Amnoni baada ya kuona kutamani dada yake, Biblia inasema akaugua. Ikafika wakati akaugua, mwili wake ukadhoofu. Yaani mtu, imagine mtu kwamba amemtamani mtu tu, ukiamini kwamba ni upendo, anafika wakati anakuambia nimeugua kwa ajili yako, nashindwa kula kwa ajili yako, nashindwa kufanya kazi zingine kwa ajili yako. Na wakati mwingine anakuwa na pretend, na mpaka unaweza ukafika wakati ukaamini kwamba ni kweli huyu mtu ananipenda, lakini undani wa kila anachokizungumza kinakuwa tata. Kwa ukisoma kile kitabu cha Samueli wa pili kuanzia mlango wa 13 utaona Amnon anaona anahisi kuugua kwa sababu ya umbo lake Tamari. Biblia inasema akakonda sana, akakonda. Kuna watu wanaacha hata kula, kuna watu wanazira hata kula. Kuzira kula sio sababu ya kuonyesha upendo kwa mtu. Muda mwingine wanafanya hivyo ili apate kila ambacho anakihitaji. Biblia inasema ikafika wakati paka akalazwa. Akalazwa. Marafiki zake wanamtembelea na kuta mtu kalala kitandani, anaamini kwamba anampenda dadake, kumbe hakuna uhalisia wa kila alichokuwa anahitaji. Kwa hiyo katika maisha haya tulionayo, vijana wengi wanakuwa wanatumia mbinu nyingi sana kuonyesha kwamba wana upendo wa dhati. Wakati mwingine anaweza akawa anakutoa out, anakuletea, anakupeleka shopping. Wakati mwingine anaweza akakufanyia surprise ambao wewe hukutegemea kama unaweza kupata. Lakini undani wa kila anachokifanya anakuwa anaelewa yeye mwenyewe. Watu wameumizwa leo hii. Walidanganywa tu kwamba wanapendwa, wakaingia kwenye mahusiano ambao sio, wanaumia leo hii. Wanadada wengi wameumizwa wakiamini kwamba wanapendwa, lakini kumbe undani wa upendo walionao wavulana ni wa uongo, na naweza nikasema ni miemko wanaokuwa nayo kwa muda ule, lakini akishapata kila anachokitaka hawezi akaona kama kuna thamani nyingine tena. Ningetamani sana ujifunze vitu hivi ndugu mtazamaji. Ningetamani sana uelewe haya mambo ndugu mtazamaji. Uangalie ni namna gani mahusiano unayoyaendea. Uangalie ni wakati gani mahusiano unapaswa kuyaendea. Na muda mwingine usije ukachukulia ni swala la kawaida. Kuna watu wanakudanganya na inafika wakati wanakuambia mimi nitakufanyia mambo makubwa sana katikati ya maisha yako, nitakutendea hiki na hiki na hiki na hiki. Anatamani apate kile ambacho umekilinda kwa muda mrefu, umekitunza kwa muda mrefu. Na sisi tunaelewa wadada wengi wanaojitunza ni watu ambao wana sifa kubwa sana kwa wanaume, na kila mwanaume anatamani kuishi naye. Na anapotamani kuishi na wewe si kwamba haoni unavyoenenda, lakini kuna watu wanatamani kukutumia ili wakuache. Nani anayependa scraper leo hii? Nani anayependa scraper? Lazima ujiulize. Unatumika, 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 unatumika. At the end, baada ya watu kukuchoka kukutumia, wewe ndio unataka kuolewa au unataka kuoa. Umeshatumika kwa wanawake wengi, umetumika kwa wanaume wengi, unataka kuolewa. Hakuna mtu anayependa scraper. Hakuna mtu anayependa spare tire siku hizi. Watu wanataka vitu ambavyo viko kwenye mstari. Watu ambao wanataka vitu ambavyo viko kwenye mstari, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona uzuri ulionao wewe, kuona uzuri ambao unao wewe. Na ndio maana inafika wakati unaingia kwenye mahusiano na mtu ambao ulikuwa ana upendo wa dhati kwako, inafika wakati mnashindwana kwa sababu tayari ulishajiharibu nyuma. Kwa natamani sana uendelee kujifunza hivi vitu, uendelee kuvielewa hivi vitu. Si jambo baya sana kuingia kwenye mahusiano, na kama kijana siwezi nikakushauri nikakwambia usiingie kwenye mahusiano, no, lakini najaribu kukutengeneza, najaribu kukuelekeza kwamba unapoyaendea mahusiano lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Angalia mtu unayetaka kwenda naye kwenye mahusiano. Angalia mtu unayeanza naye kwenye mahusiano. Ni mtu sahihi kwako kwa wakati huo, au ni mtu ambaye anakutamani tu? Tupo hapa chuoni leo, tumekusanyika watu kutoka mikoa mbalimbali. Hujui mtu alikotoka kule alikuwa na tabia gani, hujui mtu kule alikotoka alikuwa na mahusiano ya watu wangapi. Unapofika hapa chuoni anaonyesha kukupenda na kukujali. It's just a time tu. Upo wakati ambao utafika wakati atashindwa baada ya kukupata atashindwa kuvumilia na atatafuta mahusiano mengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa ndugu mtazamaji uvielewe, lakini all of all endelea kunifuatilia. Kuna vitu vingi sana utajifunza, kuna mambo mengi sana utajifunza. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kutufuatilia kupitia Butoke Media. We fungua YouTube channel yako, andika Butoke, itatokea. Tutaendelea kufundishana na kufundishana na kuelekezana mambo mengi zaidi na mazuri. Goodbye.